Kufuzu kwa kombe la AFCON mwaka 2025 baadaye hii leo. Walakini vijana wa Engin Firat watatiwa nguvu na kumbukumbu kwamba wanaingia kwenye mechi hii baada ya kupata ushindi wa 2-0 dhidi ya Zimbabwe katika pambano lao la mwisho wakati wa mechi ya kundi B kombe la COSAFA mwaka 2024 nchini Afrika Kusini mnamo Julai. Kenya imekuwa katika hali nzuri ikishinda mechi mbili kati ya tatu zilizopita katika mashindano yote, na kipute hicho kitaandaliwa katika uwanja wa Nelson Mandela jijini Kampala, Uganda, saa 10 jioni majira ya Afrika Mashariki.
If Zimbabwe think it will be a walk in the park, I can promise them it will be not. And strong squad tomorrow, because they don't have these problems we have. So we will be prepared for this. So like I said, maybe on paper, because of so many players missing, it looks like a walk in the park for Zimbabwe, but it will be not.
A few months ago we played against them, and it's a difficult opponent, but we are sure it will be a difficult game. I think it's an advantage to every team to play at home. We miss the support from our fans, but I'm sure even from here we'll be able to get their support.